Crestline TV. Crestline TV.
Ladies and gentlemen, mambo vipi? Naitwa Mwanamboka_255 na hii ni Alobo Vibe TV pamoja na Crestline Media. Na time hii bwana, tupo somewhere ambapo tumemkuta our brother Shobi. Yupo shooting. Asilimia kubwa sana mshikaji bwana, final kabisa kumuona miaka fulani hivi huko nyuma. Amekuwa ni kiulizo sana kwa watu wengi, wengi wamejiuliza mshikaji kaenda wapi, anafanya nini sasa hivi, mishe gani tofauti na mziki ambazo anazifanya. So maswali yote hayo majibu utayapata hapa hapa. Naitwa Mwanamboka na tupo na Shobi time hii. Inakuwaje bigi?
Ashwari.
Kama kawaida.
Elewa.
Namna gani?
Alhamdulillah.
Good, yeah?
Good yani.
Harakati ziko poa.
Alhamdulillah.
Miaka kibao mwanangu, yani haujaonekana kwenye screen zetu kama hivi. Hebu wape hai watazamaji wa Alobo Vibe TV pamoja na Crestline Media, lakini pia wape hai mashabiki wa Shobi.
Yeah, fresh. Mimi nawapa kwanza hiyo washabiki wa Love TV. Vile vile nawapa hai mashabiki zangu wa SHOBI YOPA. Mimi nipo kifupi niseme. Yeah.
Bana, nao nimekuta hapo shooting. Hem, turudi nyuma kidogo kabla ya leo, sawa? Hapo kati bwana pamekuwa na maneno ambayo yamekuwa yakiongeleka. Asilimia kubwa sana huwezi kumzuia mtu au kumpangia mtu nini aongee, ila baadhi ya vijiwe au baadhi ya wadau wamekuwa wakilalama kwa kusema kwamba baada ya Team Striker kusambaratika, sawa, kuna namna fulani wasanii waliumba. Aha, kitu ambacho kabla ya hapo iliwahi kusikika kuwa ulijiondoa Team Striker. Kitu ambacho mpaka sasa kuna baadhi ya watu ambao hawajajua kiundani zaidi hizi issues zilikuwaje. Naomba tuchane, kama uliondoka Team Striker, nini ilikuwa big target, lakini pia baada ya hapo nini ilikuwa sababu ya ukimya wa Shobi?
Yeah, mimi nitasema kwanza watu, yani yale mambo ya Team Striker wayafute. Kweli mimi sitokataa nilikuwa ni msanii wa Team Striker. Yeah, na Team Striker mpaka sasa hivi nitasema ni wana. Pale kuna wana na kuna mablaza pale na big blaza wako pale. Lakini wayafute, mimi sasa hivi mimi ni Shobi kama Shobi, najibeba mimi kama mimi. Yaani mambo ya Team Striker, sio, yani nitasema sihusiki kivile, lakini nitasema wale ni wana. Yaani kifupi tu wanione mimi Shobi kama Shobi, najibeba mwenyewe sasa hivi. Yeah, na sababu ya kupotea ilikuwa nimepotea, si unajua mwanangu maisha hayataki haraka. Yeah. Mimi sikuwa nashindwa niingize audio nifanye nini, lakini kuna vitu fulani ambavyo vilisababisha mimi nikae kwanza down, yani nikae kimya. Yeah, lakini muda wangu sasa nitasema huu. Wale ambao wamenimisi ndo nimekuja mimi kama mimi sasa. Yeah. Ndio.
Sawa, na tuanze hapo hapo. Kuna mikataba ambayo wasanii wengi sana wameigusa kwa kutarajia kufika mbali zaidi, sawa, lakini asilimia kubwa wanakuja kufelishwa na management. Wanapoingia kwenye mkataba, kuna vipengele pale wanakuhakikishia bwana, akaunti zako zipo salama, lakini mnaposaini mkataba na vitu kama hivyo, inapotokea tu manager anataka kuondoka, anaondoka na akaunti zako zote, kitu ambacho tumewaona wasanii wengi wamefeli kwa namna hiyo. Unapotoka kwenye management inakubidi tena kufungua akaunti nyingine mpya, unaanza kwenye zero. Sawa, natamani kujua kutoka kwako wewe, uongozi wako, labda hivi vipengele hawana pale ambapo maybe bwana ni muda wa kusitisha mkataba, upo free kuondoka na akaunti zako zote
Mimi nipo free. Yeah, nipo free kwa sababu mimi nitasema management yangu na mkataba ambao ninao mimi. Japokuwa mtu ajui ya mbeleni, lakini mimi nitasema mimi na management ambayo ni forever, yani niko naye, yani ukija hata mwingine bora mimi nahitaji, japokuwa sitosema kwamba eti mimi na management kivile, ila nitasema mimi nina mwamba tu ambaye ananisupport. Yeah, sitosema kwamba eti na management, hapana, sina management, yeah. Vile vile mimi nahitaji support ya watu wengine, lakini mimi nina mwamba fulani ambaye anajitolea tu kunisupport mimi, yeah. Lakini kama kuna mtu anaweza akajitokeza kunisupport fresh, mimi nipo tayari, japokuwa nina mwamba ambaye anafanya mimi kazi. Yeah.
hivi kwa sasa? Kwenye YouTube channel unapatikana kama nani? Lakini pia kama Instagram upo unaweza kutuambia, Facebook kama upo unaweza kutuambia unapatikana kama nani?
Yeah, mimi nitakavyowaambia mashabiki kwanza, ilibidi mimi nifungue kila kitu upya kutoka pale Team Striker kwa sababu kila kitu changu kilifungiwa. Contact zote, yani platform zangu zote zilikuwa zimefunguliwa kwenye chini ya management ya Team Striker. Nilivyotoka pale kakuja changamoto, nafikiri hata watu kwenye mitandao walikuwa wanioni. Ya ndio maana nimesema sasa hivi mimi ndo nimekuja. Sasa nilivyokuja sasa hivi mimi kila kitu changu kimefunguliwa, kipo kipya kabisa. Jina langu lile lile SHOBI YOPA Valeri, yani kila account yangu YouTube wapi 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 hivyo yani ya. Yeah. Ndo.
Sawa, na kuna mashabiki ambao ni kindakindaki tunasema wale, sawa, watu ambao walizimisi saundi zako kwa asilimia kubwa sana. Tutarajie kwa ujio wa Shobi ambao ni ujio mpya huo, sawa. Sound ni zile zile au kuna namna umeziupdate ili mashabiki wakae mkao wa kula, wakae kama watu kwa kusubiri sound good, yani mziki mzuri tunasema.
Ya, mimi nitasema nina sound mbili ambazo natembea nazo mimi Shobi kama Shobi. Na sound yangu ya tofauti ambayo watu wananisikia sasa hivi wakinisikia nasema ah, ndio Shobi tunayemzoea. Na nina sound ile ambayo amenizoea ya timu ya nyumbani Team Striker. Ya, ile sound ipo sasa nikaipoteze mimi ya. Na nina sound yangu ambayo ninayo mimi ya kibinafsi ya. Ya, kwa sasa hivi naondoka na sound mbili. Ndio.
Leo bwana tuna shoot kazi yetu inaenda kwa jina gani vile?
Hii hapa na shoot ni aje kwa sababu mimi wangu na mwamba ambao mwamba ni mgumu sana. Kwa sababu mimi nitasema sasa hivi hakuna mtu ambaye ana management au niseme crew yenye kuzidi yangu hapa camp. Hakuna msanii huyo. Japokuwa kuna wasanii ambao wanaweza kanizidi ukubwa wa usanii, lakini hakuna msanii ambaye ananizidi management kwa sasa hivi. Tukiangalia kwa sasa hivi, bro, siseme vya kujigamba au hapana. Kwa sababu sasa hivi mimi nina uwezo hata kwenye mwezi ni release kazi hata tatu na nifanye hata na wasanii wakubwa hapa kwetu camp. Yeah, ndio hivyo.
Bwana, hebu muoneshe msanii mpaka kwenye mguu. Uone mguu wa msanii ulivyoshiba. Bwana, yani mshikaji maneno yake naona kama yana uhalisia fulani, hatupigi. Mguu umeshiba, lakini pia suti imejiheshimu kwa namna moja ama nyingine. Sawa. Natamani kujua pia jambo lingine. Hapa nyumbani kwetu wapo wasanii na unajua asilimia kubwa sana unapokaa kimya, usio na imani kuwa utawakuta watu vile ulivyoacha. Watu wanapiga hatua, lakini pia kuna anguko kubwa la wasanii ambalo limetokea hapa kati. Sawa? Natamani kujua kutoka kwako wewe. Inapotokea nafasi labda ya kufanya collaboration na msanii yeyote wa hapa nyumbani kwetu, sawa? Labda unatakiwa uanze na watatu. Oh, na unaondoka na yupi kati ya watatu?
Kati ya watatu. Yeah.
Au hao watatu unaondoka nani nani na nani?
Yaani kama majamaa akasikia yani interview hii basi poa, sio kwamba eti ndo najipendekeza sana, lakini kitu ambacho napendaga. Mimi nasema cha kwanza mimi ni waga napenda sana kufanya kazi na Brother Dick. Yeah, ndo kwa vile brother nikimwambia labda tuona dogo anaongea tu dogo hivyo, lakini brother natamanigi sana nifanye naye kazi. Kwa sababu najikutaga P na Brother Dick ni kwa vile nilikuwa nikifanya nikiimba na P sijawahi kufanya kazi mbovu na P Boy. Vile vile najikutaga nikifanya na Brother Dick itakuwa kubwa zaidi. Yeah, waga natamani hicho. Vile vile natamanigi mimi kufanya kazi na Mbuzi la Kibembe. Yule jamaa japokuwa kuna watu nakutaga comment kule sijui anaimba utopolo hajui nini. Mimi napendaga kufanya naye kazi. Mimi Shobi mimi napendaga kufanya naye kazi. Yeah. Vile vile mimi katika hapa camp mimi napendaga kufanya kazi na Rock Nation. Yeah.
Hiyo ndo top 3 yako ambayo unaona hii ni ya moto sana.
Yeah, napendaga sana majamaa hata nikiwatembelea wakinisikia. Yeah, ila kuna siri fulani siku hizi mimi 8 8 mwezi wa 8, yani mwezi wa 8 8 mimi na albamu yangu ambayo nitaidondosha. Na albamu yangu inaitwa Nyarugusu Talent. Mimi nitaimba na kila msanii unayemjua Nyarugusu, mimi nitakuwa wa kwanza. Ambao albamu yangu mimi itabeba nyimbo 30 au 40.
Nyimbo 30 au 40.
Au 40. Alafu mimi nitafanya na kila msanii wa hapa camp.
Hizo nyimbo 30 au 40 zina utayari wowote? Kwa sababu ukija kutuambia 8 8 ndio una drop kitu kama hicho. Hapa kati ni kama pamebaki miezi mitatu.
Yeah.
Ndani ya miezi mitatu unaweza kutengeneza nyimbo 30.
Mimi nitasema nikisema kwamba nafanya na kila msanii na wasanii wengine wakisikia hivyo watajiuliza sana nafanya na kila msanii afu ni nane nane, mbona wakina sisi hatujajisikia kwenye nani yake. Mimi nitasema kwa uwezo wangu mimi. Mimi mwezi mmoja bro nisidanganye, nina uwezo wa kufanya wa kumaliza zote kazi na nimalize kabisa. Mimi hata wiki, mimi hata wiki. Yeah, kwa sababu kuna ngoma baadhi ya mimi peke yangu ambayo nishaziimba na kuna ngoma ambayo nimeweka verse moja moja, najua hii hapa nimemwekea mtu fulani, hii hapa nitamuita tu mtu fulani ajaze pale. Lakini kufuatana kwa nasi tuna seti, unajua hata wale wana nitakaowachukua ni watu ambao wana mafamilia, nikimchukua anatakiwa tufae chochote kile kifanyike. Lakini mimi nitafanya kwenye albamu yangu, mimi nitaimba na kila msanii wa Nyarugusu. Na ndio maana naiita Nyarugusu Talent ndio itaitwa. Yeah.
Umelenga nini sana ndani ya Nyarugusu Talent?
Nyarugusu Talent nimelenga vipaji vyetu yani. Nikisema Nyarugusu Talent nafikiri waliopo wengi sana wanaelewa. Nikisema yani wanaelewa tu kifupi, nikisema Nyarugusu Talent wanaelewa ni kitu gani. Yani nataka nionyeshe yani watu waone vipaji vya Nyarugusu kama Nyarugusu kweli kuna vipaji. Yeah.
Umetuambia ni nani albamu ambayo utakuja nayo ya Nyarugusu Talent itakuwa na wasanii wengi sana wa hapa nyumbani kwetu. Sevia ni miongoni mwa wasanii ambao watapatikana kwenye album.
Sevia, yeah, hiyo ipo.
Mbona ukakasi?
Hamna, ipo. Mimi nitasema ipo, inawezekana isiwepo. Lakini pale Team Striker lazima wana wawepo. Yawezekana mkamwona hata Uba nikaweza kuchukua Sevia. Yawezekana nikamchukua Sevia ni kwa sababu pale kwa sasa hivi kuna wasanii wawili. Yawezekana nikamchukua Sevia au basi wepo. Yaani wasitegemee kwamba kusema nitaimba na wote, hapana. Yawezekana nikamchukua Sevia fresh au nikamchukue Uba fresh. Yaani yule ambaye atakaingia kwenye 18 zangu twende na hiyo hiyo chambula cha Brother P.
Okay.
Yeah.
Asante sana bwana.
Asante.
Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Namna gani?
Salama.
Tunaenda kama na mama nani?
Mama Jeila.
Mama Jeila. Bwana noma sana, nimekuta upo na ndugu yangu hapa ambaye ni Shobi Yopa. Mpo location mnatengeneza kideo, sawa? Natamani kujua bei gani imedondoka kushiriki kama Vix.
Hayo hapo ni siri yangu.
Siri yako mwenyewe. Ngoma umesikia?
Nimeisikia na amefanya vizuri.
Amefanya vizuri basi.
Hata malipo yake yako poa.
Yako poa. Bana, so far mimi pia nimependa alichokifanya. Ngoma nimesikia kidogo nini. Ngoma ni kali by the way. Watu wanatakiwa Wakasikilize watu wa support. Ujio wa Shobi ni hatari sana. Asante sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka_255 na hii ni Alobo Vibe TV pamoja na Crestline Media. Ikiwa ni time yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Elewa kuwa zinasakwa na kukusanywa popote zilipo ili tu kukuletea mwako kiganjani. Behind the camera nipo na Side.
Crestline TV.